Mwaigaga. Ninataka nikuletee mambo mazuri kwa ajili ya kujifunza hasa kwenye utumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo ni namna ya kukaa katika uokovu na faida zake. Namna ya kukaa katika uokovu na faida zake. Kama kitu hujui namna ambavyo kipo, huwezi kuona raha kwa sababu huelewi faida zake ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tujue na tuangalie namna ambavyo unahitaji kwenda. Nasema siku zote na kujitambulisha kwamba mimi ni mwalimu. Nahitaji watu wajue, nahitaji watu watembee kwenye faida, watu wajue namna ambavyo wanahitaji kumtumikia Mungu. Maana huwezi kumtumikia Mungu ambapo huelewi kitu chochote ambacho unaweza ukapata. Vile ambavyo adui anatumia makosa yako kwa ajili ya kukuhukumu na kukufanya uishi maisha ambayo si mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na unavoanza kusikiliza neno hili au unavotazama kwenye YouTube Ebeneza TV, lazima uwe na mazingira, kwa sababu tuko live Ebeneza TV na tuko Radio Tunduma FM, kwa jinsi ambavyo unahitaji kupata hivi vitu ili Mungu aweze kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nachotaka kusema, ninataka kusema jinsi ambavyo unahitaji kufaidi mambo ambavyo Roho Mtakatifu Mungu mwenyewe aliamua kukuchagua ili uokoke. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, wewe uliye Bwana, uliye Mwokozi wangu, uliye tumaini langu, mfalme mwema. Baba, ninakubariki na kulitukuza jina lako. Ninaipandia madhabahu yako ya NLC Tunduma FM. Baba, najiachilia mikononi mwako. Tazama hawa ambao Baba wanaosikiliza Tunduma FM na wanaotazama kwenye Ebeneza TV. Baba, nawachilia mikononi mwako. Ninaalika uweza wako Baba, wapate kitu ambacho Baba umewakusudia katikati ya maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nikiomba na kuamini yote haya ni kwa uweza wako. Maana peke yako wewe ndiwe unayetenda, wewe ndiye unayefanya. Kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, najiambatanisha na madhabahu yako ya mbinguni kuleta neno lako sawasawa na jinsi ambavyo Baba umelikusudia. Asante mwaminifu kwa jinsi ambavyo Baba unataka juu ya habari ya uokovu, jinsi ambavyo watu wajue na faida zake. Nami mwaminifu kama mjeuri wako niko tayari kunena neno lako sawa sawa na jinsi ambavyo unavyoniagiza kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nikiomba na kuamini yote haya ni kwa uweza na utukufu wa jina lako Yesu. Tawala Baba na kumiliki, uonekane wewe Bwana. Kamera za adui zote ninakata kwa mamlaka niliyopewa. Natangaza uweza wako, tawale Baba na kumiliki kupitia jina la Yesu nikiomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukijua maana yake nini juu ya uokovu na utajua faida zake. Lakini ndani yako usipojua maana ya uokovu huwezi ukajua na faida zake. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu linaeleza wazi. Nataka nikupitishe kwenye maandiko ili ujue maana ya uokovu na ujue namna ambavyo tunahitaji kujua nini maana ya uokovu. Uokovu ni maisha mapya ndani ya Kristo. Uokovu ni maisha mapya ndani ya Kristo. Neno la Mungu linajieleza wazi kupitia vitabu mbalimbali vinavyoeleza juu ya habari ya wokovu. Ukienda kwenye Warumi inaeleza wazi, Warumi 10 ule mstari wa 9 inaeleza wazi juu ya habari ya wokovu. Kwa hiyo uokovu ni kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni kutoka sehemu ambayo saa nyingine tunaweza tukasema sehemu ya giza kuingia sehemu ya nuru. Tunaweza tukatumia hivyo. Lakini kwa nini tunafundisha? Kwa sababu tunatamani watu asilimia kubwa wapate uokovu, si asilimia kubwa tu yote, lakini asilimia yote watu waokoke ili waweze kuenjoy na uokovu. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu hawawezi kuenjoy na uokovu kwa sababu ndani yao hawawezi kwenda. Maana yake ni kwamba hawajui faida zake za uokovu. Kwa nini? Kwa sababu inawatinga namna ya kuenenda. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu, nataka tufungue neno la Mungu ili ujue maana yake nini juu ya wokovu na jinsi ambavyo Mungu anaagiza nini juu ya habari ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 3 ule mstari wa 5. Mithali 3 ule mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Mtumainie Bwana kwa akili zako zote, wala usizitegemee akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Si jambo jepesi sana kumwambia mtu kwa jinsi ambavyo unahitaji kulieleza juu ya habari ya uokovu ili aelewe maana yake nini juu ya wokovu. Uokovu, neno linatuambia juu ya habari ya uko ndani ya imani, kwa sababu ni vitu ambavyo ndani yako vinatokea kwenye imani. Ukiamini ndipo ambapo kinakuletea kitu ambacho unataka kutembea nacho kwenye imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukisoma Waibrania 11 ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema imani ni kuwa na uhakika. Kwa hiyo ndani yako kukikaa na uhakika ndiko kunaleta matokeo ambayo yanakudhihirishia namna ambavyo unahitaji kuwa, kwa sababu ndani yako kumekaa uhakika. Lakini uhakika ukiondoka ndani yako, ina maana huwezi ukaleta, hakiwezi kuletea matokeo, kwa sababu ndani yako umeshapoteza uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno linasema umtumainie. Kwa nini umtumainie? Kwa imani ambayo umebeba kwamba sasa naamua kutembea na Yesu. Neno linatuagiza kwamba lazima ndani yako kukae tumaini ambalo limtumainie Kristo, limtumainie Yesu kwamba yeye ndiye anayeweza kila kitu. Ndicho ambacho inavyoeleza kwenye Mithali 3 ule mstari, kwenye Mithali 3 ule mstari ambao nimeeleza mstari wa 5. Kwa nini? Kwa sababu mtumainie Bwana kwa moyo wako wote. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya moyo wako usipomtumainia Bwana huwezi kupata majawabu sahihi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yeye anahitaji mtu ambaye ndani yake amekaa akimtumainia Mungu kwa moyo wake wote. Lakini ndani yake, ina maana mtu ukikaa ndani yako usipomtumainia yeye, lazima shida itatokea kwako. Kwa nini? Kwa sababu yeye Mungu anachohitaji, anahitaji umtumainie yeye kwa moyo wake wote. Na wengine ambao hawajui ni kwamba imani ni uhakika, lakini tumaini ni kwamba linaleta kitu cha nisubiri, hicho kitu kinakuja ambacho umekitumainia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama imani haiwezi kuja kwako, ina maana tumaini linapotea. Kwa hiyo mtaji wa imani mbele unaikuta ni tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu linatueleza juu ya habari ya namna ya kukaa katika uokovu na faida zake. Kwa nini? Kwa sababu usipokaa kwenye uokovu hizi faida huwezi kupata, kwa sababu ndani yako hakuna kitu ambacho kimekaa ndani yako kama tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma sasa ni ndani ya faida ambazo ninaeleza. Ukisoma neno la Mungu kutoka Zaburi 104. Zaburi 104, neno la Mungu, Zaburi 104 ule mstari wa 4, ili uangalie jinsi ambavyo inavyofanya. Nasoma ile B. Inasema, na watumishi wake kuwa moto wa miali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani yako ukikaa, Ndani yako ukikaa, kwa sababu Mungu anachoachilia ndani yako, anaachilia miali ambayo ni miali ya moto kwa utumishi wake. Kwa nini? Kwa sababu ni Daudi alikuwa anaeleza juu ya habari ya utumishi wake na juu ya habari ya utumishi ambaye wewe umepewa katika kutembea kwenye neno la Mungu, wewe umepewa kutembea kwenye uokovu, kwa sababu uokovu ni kitu ambacho ni chema. Hakuna kitu ambacho ni chema duniani kama uokovu. Uokovu ni kitu ambacho unakuwa umejipatia kitu ambacho ndicho ambacho Mungu amekukusudia kukaa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu kwa jinsi hii kwamba uokovu kama ndio ambayo Mungu anasema, Daudi anasema anakupatia inakuwa ni miali ya moto. Kwa hiyo kama ndani yako kumekaa miali ya moto, lazima ukae ukijua maana yake nini juu ya wokovu. Kwa hiyo ukikaa kwenye wokovu, ina maana ndani yako unatengeneza mazingira ambayo ni imani. Ndani ya imani inatengeneza tumaini ambalo linajua kwamba ni Mungu na Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuna kitu ambacho ndani ya mwanadamu ambacho kiko vizuri ambacho kinahitaji kutengeneza. Ni namna ambavyo unahitaji kumwamini Mungu kwa moyo wako wote. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kingine ambacho kinaweza kikapita. Kwa sababu Mungu akisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Mungu akisema hapana, hakuna wa kusema ndio. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anaweza kaona kama kwa jinsi ambavyo yupo ndivyo ambavyo anavyo nani, na ndio maana amekataa kuzitegemea akili. Amesema hizo akili usijaribu kuzitegemea akili. Kwa nini? Kwa sababu amesema hilo neno, amesema tumainia Mithali, anasema akili yako wote walio, usizitegemee akili zako mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu akili zako huwezi kuzitegemea. Moyoni amesema Mungu mtegemee yeye ndani yake. Kwa ukitegemea akili haikuletei matokeo ya vile ambavyo Mungu anahitaji kutenda kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hajakukataa kuzitumia akili, lakini usijaribu kuzitegemea akili. Hajakataa Mungu kuzitumia akili zako, lakini amesema usizitegemee. Kwenye kumtegemea umwachie yeye, ili yeye ndiye yeye ndiye anayefanya kile ambacho anahitaji kutenda kama yeye, kwa sababu yeye ndiye mwamuzi wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ni mwamuzi wa mwisho, lazima ndani yako unahitaji ukae ukijua haya mambo, na ukijua haya mambo yatakupa matokeo ambayo yatakuletea kitu ambacho kiko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu yeye ni Alfa, yeye ni Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Kwa hiyo kama ndani yako huwezi kumtegemea yeye, ina maana ni kwamba huwezi kwenda, na ndio maana watu wakikwama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wakikwama? Kwa sababu vile ambavyo wanaamua kuzitegemea akili zao. Ukizitegemea akili, anakataza kuzitegemea akili. Amesema mtegemee Mungu kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma neno la Mungu, ukisoma kwenye Ufunuo, inaeleza wazi kwenye Ufunuo 3 ule mstari wa 15 na 15 na 16. Anasema nayajua matendo yako ya kuwa huu baridi wala huu moto. Ungekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi sababu una uvuguvugu wala huu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linathibitisha kati ya kitu ambacho hakiwezi kukuletea matokeo ni vile ambavyo unavyoamini. Ukikaa kwenye uvuguvugu, neno la Mungu kupitia Ufunuo inatukataa kukaa kwenye uvuguvugu. Ukikaa kwenye uvuguvugu inasema bora ukae kwenye moto au kae kwenye baridi. Na lile neno linasema hapo nitakufanya kuwa miali ya moto. Kwa hiyo kama kwenye Zaburi nasema nitakufanya kuwa miali ya moto, ghafla kwenye nani kunasema usijaribu kuwa baridi. Ukiwa baridi inasema bora uwe baridi, lakini bora uwe moto. Kwa sababu kuwa baridi ina maana ni kutokumkubali Yesu.
Lakini pia kuwa moto ni vile ambavyo wewe uko ndani ya Yesu, ambao wewe unazingirwa na moto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anayelindwa kuliko mtu yoyote zaidi ya nguvu za Mungu. Mtu aliyeokoka ambaye ametunza moto wa Mungu, ni rahisi Mungu kutenda vitu hivyo, kwa sababu anavyoandika haandiki kwa jinsi ya kujifurahisha, lakini alikuwa anaandika kwa jinsi ya kuona wewe ukifaidi kwenye huo moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako unakuwa umekaa kwenye mazingira ambayo yako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni mazingira yenye uhakika. Kama Waibrania inasema imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo ndani yako ukikaa uvuguvugu, yani kwamba kwa Yesu upo kidogo, lakini kwa kwenye baridi uko kidogo, kwenye moto uko kidogo, hakuwezi kukuletea matokeo sahihi, hakuwezi kukuletea majibu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako umebeba uvuguvugu. Kwa nini watu wanatumia nguvu kubwa sana kuomba lakini hawapati? Kwa sababu ndani yao unakuta kumekaa uvuguvugu. Bwana Yesu asifiwe. Kukikaa uvuguvugu ina maana hakukuletei matokeo ya vile ambavyo Mungu anahitaji kutembea. Sasa kama hakuwezi kukuletea matokeo ya vile anahitaji kutembea, lazima ukae ukijua uliye mwana wa Mungu, wewe uliyeokoka. Wewe ambaye bado hujaokoka, ninakushauri katika jina la Yesu, tembea kwenye mazingira ambayo yanahitaji kumpa Yesu maisha kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya kumpa Yesu maisha ndiko ambako kutakuletea matokeo mazuri ambayo Mungu ndani yako anakuwa na kuamini. Umetunza, lazima utunze moto, lakini nje ya kutunza moto huwezi kupata hivi vitu navyosema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako ukiamka ni Mungu, ndani yako ukilala ni Mungu, ndani yako ukitembea popote ni Mungu, si vitu vingine ambavyo vinaweza vikafanyika chini ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii unayoiona neema ambayo anakuamsha Mungu, anakutembeza popote, ni neema tu ya Mungu ambaye anaiachilia, lakini haimaanishi kwamba iwe hivyo. Na ndio maana kwenye neno lake amesema chagueni hivi leo nani utakayemtumikia. Kwa nini? Kwa sababu ukimkosa Mungu ni mkosi mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya kumkosa Yesu ni mkosi mkubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu kitu chochote kitafanyika kwa kuto kumdhihirisha yeye. Kwa hiyo ndani yako unakuwa matokeo yako si mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama matokeo yatakuwa si mazuri sana, ina maana hayatakuletea matokeo sahihi ambayo unahitaji kuyapata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ukae ukikaa ukifikiri namna ambavyo unahitaji kwenda. Maana Ufunuo inaeleza, inasema bora uwe moto, bora uwe baridi. Ukiwa vuguvugu, neno la Mungu inasema nitakutapika. Ndivyo inavyosema, inasema kwenye kinywa changu nitakutapika. Na ndio maana watu wengi wanamwabudu Mungu lakini wako vuguvugu. Kwa hiyo kwenye kuwa vuguvugu ina maana hakukuletei matokeo, kwa sababu neno la Mungu inasema bora uwe moto lakini bora uwe baridi. Kwa sababu ukiwa vuguvugu inasema nitakutema. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kwa shetani ina maana utakuwa umekaa kwa shetani, ndiko unamaanisha kwamba ni baridi. Lakini ukikaa kwa Mungu ina maana utakaa kwenye umoto, ambacho kwenye ukaa kwenye moto ina maana hakuna kitu kinaweza kukuzuru, hakuna kitu ambacho kinaweza kukuletea shida. Kwa nini? Kwa sababu yeye Mungu, yeye ndiye Alfa, yeye Mungu, yeye ndiye Omega. Kwa hiyo kama yeye ndiyo mwanzo na mwisho, hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kikaendelea wala kikaanza. Bwana Yesu asifiwe. Kama hakuna kitu ambacho kinaweza kikaanza wala kikatengenezwa, sasa si bora kwenda mbele za Mungu ili kwamba tu kumwambia, ili umpokee Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ambaye unamtumikia Mungu, Biblia imekataa, imesema bora uwe moto na bora uwe baridi. Ukiwa vuguvugu unatemwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo anavyoeleza, ndivyo kinavyoeleza na ndivyo inavyoeleza neno la Mungu. Lakini ukisoma neno la Mungu kupitia Warumi 12, Warumi 12, Warumi 12 ule mstari wa 19. Warumi 12 ule mstari wa 19, ili uangalie hapa jinsi ambavyo neno la Mungu linavyoeleza. 19, neno la Mungu linaeleza hivi: Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa, anena Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na mazingira ambayo mtu unahitaji kwenda, na ndio maana neno la Mungu limetukataza kulipiza kisasi, kwa sababu ndani yako ukilipiza kisasi, Mungu anaeleza kwamba kisasi ni cha kwake. Kwa hiyo unakuta wewe umeokoka, wewe unamtumainia Mungu, lakini wewe jinsi ambavyo unatembea na nguvu za Mungu, lakini ndani yako ukibeba visasi, ndio maana huwezi kupata majibu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako unatembea na visasi. Na neno la Mungu linatuambia kwenye Warumi 12 ule mstari wa 19 kwamba kisasi ni juu yangu. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho unaweza ukawa unapata shida ni vile ambavyo unataka kulipiza kisasi, kwa sababu Mungu yeye ndiye anayejua kulipiza kisasi zaidi. Acha wakuonee, lakini kisasi sio chako. Ukilipiza kisasi, ndio maana hauwezi kukuletea matokeo sahihi. Kwa nini haiwezi kukuletea matokeo sahihi? Kwa sababu kisasi ni cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani yako kama unashindwa kujizuia namna ya kuleta visasi, nenda mbele za Mungu, nenda utengeneze wewe ambaye umeokoka. Lakini wewe ambaye hujaokoka, nenda kutengeneza na kuambia kwamba maisha mazuri yako ni kwa Mungu. Nje ya hapo hayapo maisha mazuri zaidi ya kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nikueleze kama mtumishi wa Mungu, lazima nikueleze sawasawa na jinsi ambavyo unahitaji kuingia kwa Mungu kwenye uokovu, ndipo ambapo utapata faida, ndipo ambapo utatembea kwenye vile ambavyo Mungu anakusudia kutembea. Lakini nje ya hapo unajishangaa mtu hawezi kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hawezi kwenda, wakati mimi ninaelewa, lazima nikushauri kama mwalimu, nikushauri kama mwalimu juu ya kujifunza na kuingia mbele za Mungu. Mwingine wewe ambaye unasema mimi ninasali tu, haikusaidii. Mwingine anasema tu mimi nimeingia humu ninasali tu, haikipo kibibilia. Lazima Yesu alileta uokovu. Kwa hiyo kama alileta uokovu, lazima ukae ukijua wewe uliye mwana wa Mungu. Wewe ambaye hujaokoka lazima ujue hivi vitu kwamba lazima vipo. Kwa hiyo kama haviwezi kuwepo, ni kwamba ndani yako utapata shida sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu system ya mwili mzima ni Mungu ameumba. System ya kila chochote unachokiona ni yeye ameumba. Yaani kwamba mpaka nguvu za giza zinaamua kuingia kwenye hekalu, maana mwili wa kwetu wamesema ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama ni hekalu la Roho Mtakatifu, lazima ukae makini ujue, lazima ukae makini ujue maana yake nini juu ya mwili huo kuwepo. Na ndio maana Mungu amekuumba kwa kukupendelea, amekuumba ambako ufanani na mtu yeyote. Kwa hiyo kama ufanani, yani kwamba wewe ni photocopy ya mbinguni. Kama ni photocopy ya mbinguni, si vifanyike vitu vilivyo vya Bwana. Kama huwezi kufanya vitu vilivyo vya Bwana, ina maana ni hasara kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kukwambia vitu ambavyo vikusaidie wewe ambaye unayekataa uokovu, maana uokovu ndio raha, uokovu ndio maisha, uokovu ndio ambao ni system ya kwenda mbinguni. Uokovu si tu kwenda mbinguni, lakini na kuishi maisha mazuri hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukae ukijua maana namna ya kukaa katika uokovu na faida zake. Uokovu na faida, kwa sababu dunia hii inapita. Bwana Yesu asifiwe. Dunia na vitu vyote vinapita, lakini najaribu kukuelekeza wewe ambaye hujaokoka, ingia ndani ya Mungu, Ili uweze kuokoka. Ili nenda kwenye kanisa lolote ambalo wanazungumza habari ya wokovu ili uweze kuokoka. Kwa sababu usijaribu kukaa kwa ajili ya dini, usijaribu kukaa kidini, kwa sababu ukiokoka kinachofahamika mbinguni, umetolewa ufalme wa giza, umeingia ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ndani yako ukae ukijua, lazima ndani yako ukae ukijua namna gani jinsi ambavyo nahitaji kwenda. Haleluya, haleluya, haleluya. Maana mimi Yeremia Ebeneza Mwaigaga lazima nikushauri kama mwalimu na kushauri wewe ambaye umekaa kanisani, umekaa vuguvugu, haikusaidii kwa sababu vuguvugu haikuletei matokeo yoyote. Lakini wewe ambaye umekaa moto, endeleeni kukaa moto wa Yesu hivyo hivyo, kwa sababu itakuletea matokeo ambayo yanakuletea mambo mazuri. Lakini nje ya hapo, lazima mimi nikushauri, uliyekaa vuguvugu, rudi kwenye moto. Uliyekaa baridi, toka kwenye baridi, ili uingie kwa Mungu, ili uingie kwenye moto ambao moto unawakilisha Mungu. Na ndio maana kwenye Zaburi nasema anakufanya kuwa miali ya moto. Kwa hiyo kama anakufanya kuwa miali ya moto, lazima ujue kwamba si kitu chepesi sana. Lazima ukae ukijua Mungu maana yake nini juu ya kukuumba wewe, kwa sababu hakukuumba kwa hasara, hakukuumba kujikatia tamaa. Hivyo vitu vingine vinavyokuja vya kujikatia tamaa ni vitu ambavyo ni adui anaweka ndani yako, ambavyo havikuletei matokeo mazuri. Kwa nini hakuletei matokeo mazuri? Kwa sababu shetani ndani yako hana hasara na wewe. Shetani mwenye hasara na wewe aliyekuumba ndiye Mungu ambaye huyu naye msema kama mwalimu, ndo Mungu huyu ambaye anahitaji kutembea na wewe, ndo Mungu huyu anayesema akiokoka mtu mmoja mbinguni ni sherehe, akiokoka mtu mmoja mbinguni ni sherehe. Kwa sababu nje ya hapo utaenda na vitu vyako kwa kukisia sana. Bwana Yesu asifiwe. Maisha mazuri yako ni kwenye uokovu. Kama wewe unayenisikiliza, wewe unayeniangalia, wewe unayenisikiliza na wewe unayeniangalia, ingia ndani ya Mungu, ingia ndani ya Yesu ili uokoke, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukikaa ukiona matokeo yako hayaendi sahihi, lazima uende ujiulize mara mbili. Uende ujiulize mara mbili. Kwa nini? Kwa sababu hakukupi matokeo jinsi ambavyo yapo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia juu ya habari ya kukiri. Maana mtu mwingine haelewi, anasema baba ninakiri namna gani? Baba ninaokoka namna gani? Neno la Mungu kwenye Warumi 9, Warumi 10 ule mstari wa 9 na wa 10 nasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alifufuka katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri kupata wokovu. Kwa nini? Kwa sababu wokovu Mungu anasema yuko tayari kukupa. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako upange maamuzi ya kwako. Ukishapanga maamuzi ya kwako, yeye anakupa mambo ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na hutumii gharama yoyote, na wala huwezi kutumia kitu chochote ambacho kinaweza kikakuletea shida. Hapana, lazima ndani yako mbebe Yesu. Ukishambeba Yesu ndipo ambapo kunakuletea matokeo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuishi bila Yesu, unaishi maisha yako kwa kukisia. Sasa Mungu hakukuumba duniani kwamba uishi maisha yako kwa kukisia. Kwa nini unakisia? Kwa sababu ndani yako amevaa shetani, amevaa na nguvu zake, ambaye yeye ndani yake hana uchungu yoyote na wewe, kwa sababu si yeye aliyekuumba. Kwa hiyo kama hajakuumba ni kwamba hawezi kuwa na matokeo yoyote ambayo anahitaji kuwa na thamani na wewe. Kwa nini? Mwenye thamani ambaye anakuthamini ni Mungu peke yake. Haijalishi unalewa pombe, haijalishi mambo yako ni mabaya kiasi gani, lakini ndani yako mkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana teki watu wanaeleza namna mbalimbali, lakini tu kikubwa uondoke kwenye ufalme wa giza uingie kwenye ufalme wa nuru.
Uingie kwenye ufalme wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia kwenye ufalme wa Bwana, umeingia kwenye mazingira ambayo yako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukae ukijua wewe uliye mwana wa Mungu, uliyekaa kwenye moto, endelea kukaa kwenye moto. Uliyekaa kwenye vuguvugu, toka kwenye vuguvugu, ingia kwenye moto. Kwa nini? Kwa sababu Biblia imesema kinywa chake kitakutapika. Kwa hiyo kama kitakutapika, ina maana huwezi kupata kitu chochote, kwa sababu mawasiliano ya kwako na Mungu yanakuwa yako low, yako chini. Kwa hiyo yakiwa chini ni hasara kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa hivyo, Mungu anasema ninakufanya wewe kuwa miali ya moto. Kwa hiyo kama anakufanya kuwa miali ya moto, lazima ukae ukijiuliza namna ambavyo unahitaji kuenenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni akuwezeshe wewe ambaye hujaokoka, ili uende kuokoka kwenye kanisa lolote ambalo linamtaja Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili uendelee kutembea kwenye njia hizi ambazo ninazofundisha. Lengo ni kuona wewe ukifaidi. Lengo ni kuona wewe ukitembea kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye hanifahamu, naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga, ni mwalimu. Ninamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo anaendelea kunipa kila ambacho nachokuletea. Kwa nini? Kwa sababu sileti kwa ajili yangu, lakini nakuletea na wewe ili kukusogeza jirani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba yangu ya simu 0753 697 281. Namba yangu ya simu tena 0753 697 281. Mungu mwenye enzi, mwenye utukufu na heshima, ni wewe Bwana ambaye ni Mwokozi wangu, ni tumaini langu. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Pokea sifa, utukufu, heshima na adhama ni za kwako, mwaminifu uliye mwema, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, narudisha utukufu na heshima ni kwako wewe uliye mwema. Asante mwaminifu, wawezeshe kila mmoja mmoja huyu Baba anayenisikiliza kupitia redio Tunduma FM. Baba, mwezeshe ili aweze kuelewa na kujua na kufanya maamuzi kupitia jina la Yesu, nikiomba na kuamini. Amen.